Vitaisha kwa ubaya. Huu ni mwanzo tu.
Kaini, mimi ninachohitaji ni amani.
Niachie.
Sihitaji ugomvi na wewe. Na ndio maana nimekwambia hivi, mali tutagawana pasu kwa pasu.
Haiwezekani. Mali ni zangu, haiwezekani.
Kaini.
Huu ni mwanzo.
Kaini. Hebu tuachane na huko ambako unataka wewe.
Huu ni mwanzo.
Kaini. Kaini.
Napenda kukushukuru sana kwa sababu nimesota, nimefanya kila aina ya njia ili kutimiza tu jambo langu, lakini nimeshindwa. Ila saizi na imani sana kubwa na wewe na nitafanya.
Mimi ndo mganga mbawala. Wewe yaani mimi ni hatari kwenye tiba kama hizo, na ndio maana nikakwambia tatizo lako wewe ni dogo, kwa sababu nilijua kabisa yani wewe tatizo lako ndo kama hilo ulivyokuwa unanielekeza. Sasa ngoja nikwambie jambo moja. Kwa hii dawa niliyofanya, haki ya Mungu mama yangu mzazi, Mungu anisaidie. Yaani ukikutana naye tu uso kwa uso, huyo hapa hapa kwisha. Yani ni kwisha hapo hapo, yani hamna kitu. Sasa utakachofanya, kuna kitu nitakupatia. Hicho kitu kinatoka mbali, kinatoka kusini magharibi mwa China.
China?
Yani hicho kitu kinatoka magharibi mwa China, kusini magharibi mwa China. Kwa hiyo hicho kitu yani ni kivyovyote vile nitakavyokupatia, kabla hujamuweka yule kwenye shimo walala, lazima uanzie kile kwalapa. Ukishamuweka tu yule pale ndo unamfuatia yule. Endapo utakosea masharti kijana wangu, kwa kweli yani sidhani kama kwani, yani tutakufa wote, tukufwa wonse nye, tukufwa wonse. Yani tukufwa tukutambalila, tukutambalikanye we. Wevwa.
Kwa hiyo nataka ni mziki
ili asiwepo kabisa kwenye uso wa dunia hii. Umenisikia kijana wangu?
Kazi ndogo, yani hiyo kazi ndogo kwangu.
Lakini kabla ya yote zingatia masharti.
Toa wasiwasi, mimi masharti yote naweza nikafanya tena kwa uweledi kabisa.
Narudia tena kijana wangu, ninaenda kukichukua hicho kitu magharibi mwa China, kusini magharibi mwa China. Na kichukua hicho kitu ninakupa. Maana mimi nimewasiliana na mizimu ya China ya mabuza. Umenisikiliza?
Nimekusikia.
Ehe. 这是我我，佛教信仰我疯啊，说在心非有哎呦啊，师傅哟，说叫我信仰啊，佛教信仰啊。这是我我，佛教信仰我疯啊。送找我去，技法我上，当朝行，国法小心。Chukua kijana, shika hichi kitu. Yaani narudia tena, hicho kitu kimetoka mbali. Nimechukua kusini magharibi mwa China. Kabla hujamzika yule, utakizika hiki kwanza, ndo atafuatia yeye. Wewe umenisikia kwa kweli? Kabla hujaanza kuzika yule, utazika hiki kwanza, ndo utamzika na yeye.
Umesikia? Kwenye shimo unaweka kwa raba, ndio unakuja na yeye unamweka kurupu. Umesikia? Usikosee masharti kijana, na kusisitiza. Wanadamu nyinyi mnasemaga hamuwezi. Haya, unaweza kwenda. Na muumba wela wela we sansa kijana. Nakusisitiza kwa kweli tena. Ninakusisitiza kwa mara nyingine. Ukikosea masharti ya hicho kitu, mimi na wewe basi tumekufa wote. Na sio sisi mpaka vitukuu. Wewe umenielewa?
Nimekuelewa.
Usikosee masharti kijana wangu.
Sawa sawa.
Ye mwinini mwinini leka weleza we. Ah! Insi yomwe. Awe tata. Namumba wela wela we sansawila na. Namumba wela wela we sansawila na. Namumba wela wela we sansawila kijana. Ah! Ona eh?
Kaini, umefanya nini?
Uliyataka na kuambia ukweli, uliyataka yote kimbelembele chako.
Nimekukosea nini?
Unajua tena, unajua vizuri.
Abel, nilimuua mzee kwa sababu ya Delila. Delila, wewe ni mwanamke mzuri sana, na katika wanawake ambao unawafikiria katika moyo wangu ni wewe. Delila, wewe ni mwanamke ambaye unanisumbua na natamani niseme kwamba natamani kufanya ndoa kubwa sana katika kijiji. Kwa nini hutaki kuolewa na mimi? Leo nataka sababu, nini tatizo?
Sikia Kaini, sio kwamba nakuzungusha, sema tu wewe yani uko katika hadhi yangu, sio hadhi yangu. Sababu yako ni moja tu, huna hadhi ya kuwa na mimi. Alafu pia kama unataka kuwa na mimi inabidi uwe na mali kama za babako. Wewe unamwonaje babako? Akitembea kila sehemu anasifika. Wewe unasikika tu kuuza matunda sokoni na kutangaza. Huna la maana lolote. Na hizo pesa unazopata sokoni unaweza kunilea mimi? Unanionaje mimi?
Wewe ni mwanamke
Mimi ni mwanamke. Naifaa nikipita, nimepita naonekana ni mwanamke. Wewe basi neno moja tu, kuwa na mali kama za babako. Ukiwa na mali kama za babako kila kitu utafanya katika mwili wangu. Je, uko tayari?
Delila, kwa uzuri ulio nao, mimi niko tayari kwa lolote lile kulifanya, na naweza kufanya lolote katika hii dunia kwa ajili yako. Nikuahidi jambo moja, niko tayari kufanya jambo lolote kwa ajili yako, na nitakuwa tajiri kuliko huyo baba, na nakuahidi tutafunga ndoa kubwa katika kijiji hichi. Watakula watu, watafanya chochote katika ndoa yetu.
Oh. Flacha, nikupongeze, umeongea vizuri. Basi jitahidi.
Jitahidi kupata hizo mali, basi bila shaka kila kitu katika moyo wangu utafaidi, eh?
Delila, nitaenjoy. Delila, nilikuwa naomba jambo moja kwako.
Jambo gani hilo?
Naomba japo unichumu, nijisikie furaha katika moyo.
Muda ukifika nitakukisi na utaenjoy sana kuhusu mimi, lakini kwa sasa haijafikia.
Okay, sawa Delila. Acha mimi niende sokoni nikafanye shughuli zangu. Nitakununulia kazawadi kakubwa leo. Umeniambia kitu ambacho kinanitesa sana, ambacho kilikuwa kinaniumiza kwenye akili yangu. Nini tatizo Delila atake kuolewa na mimi? Ila nitalitimiza.
Okay,
Okay, baadaye basi.
kazi njema.
Sawa sawa.
Sio kazi yangu bado.
Wewe ukajipendekeza tena. Nimefanya haya yote kwa sababu ya Delila. Nampenda sana Delila. Sasa kifo chako kimewadia. Kifo changu kimewadia. Kufa.